Ya, shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ya watu wengi, nimeona wananiuliza maana ya kutembea peku. Ukiota ndoto unatembea peku ni alama ya kwamba hauna ulinzi, hauna ulinzi wa kimungu. Ukiota ndoto unatembea peku, maana yake hauna ulinzi. Kwa hiyo ni dhahiri pia hata mtu akiwa anatembea anaweza akakutana na chupa akajichoma, akakutana na miiba na misumari akajichoma, akapata affect kwenye miguu yake. Kwa hiyo ukiona unatembea peku ulimwengu wa roho kwenye ndoto na unajiuliza kwa nini niko peku, maana yake hauna ulinzi. Mavamizi yoyote yanaweza akaja kwako wakati wowote, na mashambulizi akaja kwako wakati wowote, na hayo mashambulizi yakakupata kwa sababu ya kukosa ulinzi wa kimungu. Ndio maana unaona unatembea peku, manake unapewa taarifa kwamba inatakiwa uingie kwenye maombi na Mungu aweze kukubariki. Unapokuwa unatembea peku inakuwa sio ishara nzuri, sio ishara nzuri, ni kukosa ulinzi wa kimungu na neema ya Mungu juu ya maisha yako. Lakini pia ukiota ndoto ukiona ulimwengu wa roho umevaa nguo nyeupe, ukiota ndoto ukiona umevaa nguo nyeupe, nayo ni tafsiri kwa sababu waliniuliza pia. Ukiona umevaa nguo nyeupe ni alama ya utakatifu, ni alama ya baraka na neema ya Mungu iko juu yako. Na hii ndoto wanaota wale ambao hawatendi dhambi asilimia nyingi, Mungu anaonyesha kwamba wapo kwenye wingu la Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto umevaa nguo nyeupe ni alama ya ushindi, ni alama ya baraka, ni alama ya neema na kustawi, na ni alama ya kibali cha kimungu kuwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukiota hizo ndoto zishughulikie. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha.